Kwa sababu ya kutupa tena kibali siku hii ya leo ili tupate kufika tena hapa. Wiki iliyopita tulikuwa mahali hapa, tuliwaletea habari njema za wokovu ambazo zinaweza zikaleta mabadiliko kwenye maisha yako hapa duniani, lakini pia hata maisha yako baada ya kutoka duniani. Hizi habari zimekuwa zikihubiriwa miaka na miaka. Hizi habari zimekuwa zikitangazwa na watumishi mbalimbali. Yaweza kuwa uliwahi kukutana na watumishi wamevaa suti, nao ni watumishi wa Mungu, na sisi ni watumishi wa Mungu ambao tunavaa kanzu, na sisi ni watumishi wa Mungu, ili mradi tu nasikia habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti, inatosha. Haleluya!
Amen.
Usiangalie mavazi, usiangalie muonekano, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti alileta kitu kimoja tu hapa duniani. Alileta habari za mtu kutubu dhambi na kuacha makosa yake. Yaweza kuwa unashangaa kanzu, yaweza kuwa unashangaa nywele, yaweza kuwa unashangaa ndevu, lakini kwa sababu ya taharuki na mazingira ya sisi wa Tanzania au kulingana na jamii yetu, haijui kwa nini watu wanavaa kanzu, au yaweza kuwa uliwahi kuona Waislamu tu wanavaa kanzu, ni kwa sababu ya mazingira ambayo umekuwa, au kwa sababu hujawahi kuona Mkristo anafuga ndevu, alafu unaangalia ndevu unasema kweli hapa kuna nini? Yaweza kuwa wanatafuta hela. Nataka nikwambie kwamba tunapaswa kwanza ufute habari ya kwamba watu wanatafuta hela, lakini pia ufute habari ya kwamba yaweza kuwa ni Waislamu. Hizo habari uzifute kwenye akili yako. Haleluya, Lakini nitataka tu nikusawazishe kidogo au nikupe elimu kidogo ili upate kuelewa, usio na maswali mengine.
Amen.
Hata siku utakapoona watumishi wengine wamevaa kanzu au watumishi wengine watakuwa labda wana nywele ndefu au watumishi wengine ambao watakuwa wamefuga ndefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye maandiko matakatifu watumishi wote walivaa kanzu, mitume wote walivaa kanzu, Manabii wote walivaa kanzu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini hatuvai kanzu kwa sababu ya kuwaiga, lakini tunavaa kanzu kwa sababu ya kujisitiri. Haleluya.
Amen.
Kanzu ni vazi linalositiri kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hatujavaa kanzu kama maonyesho, hatujavaa kanzu kuiga.
Amen.
Lakini kwenye maandiko matakatifu Yesu alivaa kanzu, manabii wote walivaa kanzu. Hata kama utahitaji maandiko pia maandiko yapo. Kasome Danieli 3:21, kasome Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza, kasome pia kitabu kile cha Yohana sura ya 19 mstari wa 23, kasome pia Kutoka sura ile ya 28. Wote wamevaa kanzu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kulingana na wale watu ambao walituletea sisi, walitufikishia Injili, ni watu ambao walikuja wanavaa suti. Haleluya! Ndiyo maana unaweza ukaona ni kitu ambacho ni cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani kwenye swala la kanzu itakuwa limekaa sawa. Haleluya.
Amen.
Swala la ndevu, kwa nini ndevu ni nyingi? Tumezoea kuona Waislamu wana ndevu. Mungu alituumba wanaume tuwe na ndevu. Ndevu kama Mungu wewe mwanaume amekupa ndevu, acha ndevu, kwa sababu ndevu ndo zinatutofautisha na wanawake.
Amen.
Zinatupa heshima kwa wake zetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama unashangaa ndevu, achana na hiyo habari. Ni Mungu ametutofautisha na sisi tuwe na nini? Sisi wanaume tuwe na ndevu, wanawake wasio na ndevu. Ndio maana ukimwona mwanamke ana ndevu huu unamshangaa sana, kwa sababu unaona kitu cha ajabu. Ni Mungu alitutofautisha sisi na wanawake. Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia kuna habari ya kuona, mbona mtumishi, mbona ana nywele nyingi? Kwa nini ana nywele nyingi? Tushazoea wanawake ndio wana nywele nyingi. Ndiyo, ni jambo jema na ni sahihi kujiuliza maswali kama hayo, lakini nitakujibu kwa namna hii. Kwenye maandiko matakatifu kulikuwa na manaziri. Manaziri walikuwa wamefungwa kwa ajili ya kazi ya Bwana tu. Kwenye maandiko matakatifu kuna naziri anaitwa Samsoni.
Ambaye yeye alizaliwa kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Amen.
Kwenye maandiko matakatifu kuna Samueli naye alikuwa ni Naziri. Hawa hawakupita kunyolewa nywele zao kwa sababu walikuwa wamefungwa kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Amen.
Lakini kwa muumini wa kawaida hapasi kuwa na nywele ndefu. Wewe kama sio Naziri haupasi kuwa na nywele ndefu. Hii inawahusu, hii sheria inawahusu manaziri tu. Kama sio Naziri hapasi kuwa na nywele ndefu. Haleluya.
Amen.
Naamini mpaka hapo maswali yako yatakuwa yameisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niko hapa ni mtumishi wa Mungu kabisa, nimeitwa na Bwana kukuletea habari njema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewana watu wa kwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi wakati huu ndo wakati mzuri tunapoenda kusikia habari zile ambazo Bwana amezikusudia upate kuzisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kabla ya kusoma maandiko matakatifu, nitangulize shukrani kwenu. Kuna baadhi ya watu ambao nilionana nao wakaniambia tumesikia Injili. Maana hiyo ni kusema kama watu mnaelewa na kuna matokeo fulani ambayo mtaanza kuyaona au mnaweza mkaamini, na ninaamini uwepo wetu hapa ni kwa sababu Bwana anataka muamini. Bwana ametuleta hapa ni kwa sababu anawapenda. Bwana ametuleta kuzihubiria habari njema kwa sababu anataka mbadilike.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana wewe ambaye unatega sikio lako wakati ambapo watumishi wanakuja kuhubiri Injili, ni kwa sababu ya roho yako. Kwa hiyo wewe nafasi yako ni kutega sikio peke yake. Haleluya. Habari za kusema hao wamekosa kazi achana nazo, kwa sababu hatujaja kukuomba sadaka na hatutakuja kukuomba sadaka.
Amen.
Ila tutakuletea injili iletayo wokovu kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu akubariki sana unayetega sikio lako. Tunaenda sasa kusoma maandiko matakatifu ili tupate kusikia habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutafungua kwenye kitabu kile, kitabu cha Luka, kitabu cha Luka sura ile ya 15. Haleluya.
Amen.
Samahani kidogo nachelewa kwa sababu ya upepo, lakini naamini kwa msaada wa Bwana. Maandiko matakatifu yanasema kwamba akasema, Luka sura ya 15 kuanzia mstari wa 11, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akamgawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na wenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwa kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosea juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, nileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni, Na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Haleluya,
amen.
Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanaye mkubwa alikuwako shambani, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi, wala sijakosa amri yako wakati wote, lakini hujanipa mimi mwana mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote na vyote ulivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko matakatifu yametuambia habari za wana wawili. Hawa wana wawili walikuwa ambao wamekaa kwa baba yao, lakini kama ambavyo mnafahamu, watoto wa leo hawataki kufanya kazi, hata kama wanapokuwa wanafanya kazi wakiwa nyumbani au kukiwa nyumbani kwao kuna mali, wataona kuwa wanachelewa na wanahitaji sehemu ya ulisi wao. Lakini huyu baba akasema isiwe tabu, akampatia mali, akaenda akatapanya, akaenda akala na makahaba, akaenda akafanya starehe za dunia. Mwisho wake ile mali ikaisha, na kwenye ile nchi ambayo alikimbilia ikapatwa na njaa, akawa mhitaji. Baada ya kuwa mhitaji, akasema hapana, kwa kuwa mimi nyumbani kwa baba yangu kuna watumishi tena hawahitaji kitu. Tazama mimi sasa hivi nimekuwa mhitaji, ninakula pamoja na nguruwe. Sasa nitarudi kwa baba yangu nikaseme asinifanye kuwa mtoto wake, badala yake anifanye mimi kuwa mtumwa wake. Haleluya,
amen.
Sasa nitataka nikufafanulie maana ya mfano huu. Haleluya. Anaposema alikuwa hapa mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Huyo wana wawili anazungumzia habari ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Anamaanisha kama ana watoto wawili, kuna watoto walioamini, kuna watoto ambao hawajaamini, kuna watoto ambao waliwaumba ili wamtumikie yeye, lakini wakamwacha Bwana, wakafuata starehe za dunia. Ni mtu ambaye amemwacha Bwana na akaenda katika maisha ya ulimwengu. Yaweza kuwa ni mtu anayekunywa pombe, yaweza kuwa ni mtu ambaye ni mzinzi. Huyo ni mtu ambaye aliumbwa na Mungu ili amwabudu Mungu, lakini kwa kuwa ameenda kwenye maisha ya dhambi, huyo ni mtu ambaye amepotea. Alipewa urithi wake akaenda kutapanya, akamaliza thamani yake. Ninapozungumza habari ya kumaliza thamani yake, nazungumzia habari ya utukufu wa Mungu kupungua kwenye maisha yako. Ndiyo maana umepungukiwa na utukufu na ukahesabika kuwa ni mtoto wa Ibilisi kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu watu ambao wameokoka, watu ambao ni wanaitwa watoto wa Mungu, ni watu ambao hawana makosa mbele za Bwana, ni watu waliosamehewa dhambi, ni watu ambao wanaitwa wana wa Mungu. Lakini watu wanaotenda dhambi ni watu ambao wamepotoka, ambao wamekula urithi wao vibaya. Haleluya, Anapozungumzia habari za urithi, kila mwanadamu anapozaliwa ana urithi wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu, lakini anapokuwa amemkataa Mungu, anakataa urithi wake, au anachukua sehemu ya urithi wake anaenda kutapanya.
amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, Leo sitamzungumzia sana huyu mtoto aliyebaki nyumbani, namzungumzia sana huyu mtoto aliyechukua mali yake, urithi wake, akaenda kutapanya na wanawake na makahaba, akaenda kutapanya na ulevi.
amen.
Huyo ndo ninamzungumzia leo, maana yule ambaye mtoto ambaye alibaki nyumbani, huyo mtoto ndo huyu hapa ambaye yuko hapa kuletea habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Maana huku mwishoni maandiko yamesema kwamba maandiko matakatifu yamesema kwamba tazama wewe Hivi vyote nilivyo navyo ni vyako. Kwa nini unanuna? Usinune kwa sababu mdogo wako alipotea naye amerudi. Sasa ilipasa ufurahi, kwa sababu vyote nilivyo navyo na wewe ni vya kwako, na mimi niko hapa kwa sababu ninatambua kwamba kwa kuwa mimi nimefanyika kuwa mtoto wa Mungu, na wewe natamani uwe mtoto wa Mungu. Utakaporudi mimi nitashangilia, mimi nitafurahi. Maandiko matakatifu yanasema kwamba atakapotubu mmoja kutakuwa na furaha mbinguni. Nami ninayo furaha siku ya leo kwa mtu mmoja atakayetubu kwa sababu ya dhambi zake, atakapotambua kuwa amemtenda Mungu dhambi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndugu zangu, maisha tunayoyakaa hapa duniani ni maisha ambayo yanapita, kama vile mwana mpotevu ambaye alizani akipata fedha, alizani atakapopata urithi wake ndipo ambapo atakuwa amefanikiwa sana. Yaweza kuwa hata wewe unafikiria hivyo, utakapotafuta fedha nyingi, utakapokuwa na fedha nyingi, ndipo unaona kama utakuwa umeumaliza ulimwengu. Na maandiko yanasema kwamba itakusaidia nini utakapoupata ulimwengu wote kisha ukatupa jehanamu? Yaweza kuwa nyakati ambazo nafikiria mimi nitakapokuwa na wanawake wengi, nitakapokuwa na mademu watano, nitafurahisha mwili wangu, nitakuwa na furaha kwenye ulimwengu. Lakini tangu ambapo umekuwa na hao mademu watano hujatosheka. Haleluya! Lakini badala yake unazidi kuzofika, fedha zako unazimalizia kuonga wanawake. Na wewe yaweza kuwa ni binti ambaye unaona kwamba ikiwa na wanaume wengi, yaweza kuwa ndipo shida zangu zitakapopungua, yaweza kuwa ndipo ambapo nitapata hela ya kununua mikorogo, ndipo ambapo nitapata hela ya kulipia kodi ya nyumba, ndipo ambapo nitaonekana mimi ni mwanamke nayeonekana, na mimi nitakuwa ninaonekana, nitanunua nguo mbalimbali. Nataka nikwambie kama wewe ni mwana mpotevu uliyepotea. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jioni ya leo Bwana anasema kwamba wewe uliye mwana mpotevu uliyepotelea kwenye dhambi, wewe uliyepotelea kwenye ulevi, wewe uliyepotelea kwenye uasherati, wewe uliyepotelea kwenye kuabudu uganga, wewe uliyepotelea kwenye kuabudu mizimu, wewe uliyepotelea kwenye kuabudu majini, yaweza kuwa unasema kwamba nitafanyaje mimi sasa? Tazama yule mwana mpotevu akasema kwamba nitarudi kwa baba tena nikamwambie niwe mtumwa, lakini baba yake akamwambia hapana, wewe uliye ulikuwa umepotea, lakini kwa kuwa umerudi, basi chukua nguo ya thamani. Na Bwana anasema kwamba utakapoamua kutubu dhambi zako, utakapotambua makosa yako, utakaporudi mbele za Bwana, Bwana atakuhesabu tena kuwa mtoto wake, na thamani yako itabaki kuwa thamani ya mtoto, kama vile mtoto ambaye bado yuko nyumbani ambaye ameokoka. Haleluya.
Amen.
Bwana anasema kwamba uache sasa leo, jioni ya leo, uache uzinzi, uache uasherati, uache ukahaba, ili umrudie yeye Bwana, ili umrudie yeye Bwana akufanye kuwa mtoto wake. Wiki iliyopita tulisoma maandiko yanayosema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kupotea kwako ni sawasawa na mwana mpotevu alipokula na makahaba, alipofanya uasherati, alikuwa amepotea. Yaweza kuwa wewe umekuwa mwasherati wa kuabudu miungu mingine, unaabudu miungu mingine, labda yaweza kuwa unaabudu uganga, yaweza kuwa umekuwa mchawi. Ulianza kidogo kidogo, ukawa unaenda kwa waganga, wanakwambia utapata pesa, wakawa na kuchanja, baadaye wakakwambia hapana, hapana, tukupe majini, tukikupa haya majini yatakuwa nakuletea fedha asubuhi. Bwana anasema kwamba huo ni upotovu, huo ni upotovu, kwa sababu naabudu miungu, kwa sababu naabudu miungu. Maandiko yanasema kwamba usijifanyie kitu chochote wala usiabudu mungu mwingine, badala yake umwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Wewe umepewa majini na unayaabudu. Haleluya,
Amen.
Yaweza kuwa utasema haya majini naabudu kwa namna gani? Ah, wewe mwenyewe umeshaambiwa ikifika muda fulani uchome udi, uchome udi ili wakuletea pesa kesho asubuhi. Lakini hata kama wanakuletea pesa bado hujatosheka. Haleluya! Maana hata kama upewe magodauni ya pesa Hautatosheka mwanadamu. Utasema ah, we mchungaji mwongo, sasa we unaishije? Mbona na wewe unahitaji hela? Ni kweli nahitaji hela, lakini sio kwa tamaa. Maandiko anasema kwamba utaua pamoja na kurizika inatosha. Maandiko anasema kwamba tukila tukavaa tukalala inatosha.
Amen.
Lakini wewe bado unataka hata uimiliki Tanzania nzima. Haleluya.
Amen.
Unataka wamiliki wa Tanzania wote, unataka umiliki pesa zote za benki kuu, uzipeleke wapi? Haleluya. Hata watu ambao wana pesa nao bado wanahitaji pesa, hawatosheki. Hauwezi ukatosheka na pesa. Haleluya.
Amen.
Lakini ambaye anaweza kukupa kutosheka ni Yesu peke yake, ndo anaweza kukupa kutosheka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati utakapompokea Yesu ukaamua kuacha uzinzi, utatosheka na mke wako, hata kama utakuwa hujaoa, hata kama utasema mimi nitaishije, hata utakapomwamini Yesu ataondoa tamaa ya kuwa na wanawake wengi. Haleluya.
Amen.
Maana yake utatamani kuwa na mke wako mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hivi kila unayemwona ni mzuri, na nikikuuliza hata leo unitajie mwanamke mzuri kuliko wote duniani, huna. Haleluya.
Amen.
Kila aliyepita asubuhi unamwona mzuri, aliyepita mchana unamwona mzuri. Ukienda na huyu unasema hapana, nilijua huku kuna utamu, kumbe hakuna utamu. Labda huyu ambaye matako yamebinuka hivi, labda huyo ndio atakuwa mtamu, na penyewe ukienda ukasema ah, na huko hakuna kitu, utasema hapana, labda mweupe. Utakapoenda na mweupe utasema hapana, ah, wa baridi sana. Nataka nikwambie wowote ni upotovu. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu ya tamaa inayokaa kwenye maisha yako, lakini ukimwamini Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, utakapomwamini atakuondolea kiu ya uzinzi.
Amen.
Kwa sababu hiyo ni roho inayokusumbua.
Amen.
Na hiyo ni roho ya Ibilisi. Roho ya Ibilisi huwa ina kawaida ya kutokuridhika na kile unachokipata. Kila unachokipata unakiona ni kidogo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini utakapomwamini Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti atakupa moyo wa kuridhika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa kuwa hauriziki ni kwa sababu hujajua ni kwa nini hauriziki. Nataka nikwambie kwamba hauriziki kwa sababu ni shetani anakaa ndani yako. Maandiko anasema hivi, hamjui kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Maana yake Roho Mtakatifu akikaa utakuwa na matendo mema.
Amen.
Lakini kwa kuwa kuna roho ya shetani inakaa ndani yako, hata wewe mwenyewe unajichukia, unasema mbona mimi kila siku nafanya masturbation? Ni kwa sababu ni shetani ndiye anayekusababisha ufanye masturbation. Lakini ikikaa roho ya Mungu itaondoka masturbation.
Amen.
Maana masturbation ni roho, na hiyo ile roho inakaa kwenye maisha yako. Maana uzinzi ni roho ndiyo ambayo imeshikilia nafsi yako. Huwezi ukakurupuka ukatoka hapo, wala huwezi kujinasua, lakini ukimpokea Yesu utatoka kwenye mtego huo.
Amen.
Ukimpokea Yesu utatoka kwenye uzinzi.
Amen.
Ukimpokea Yesu utatoka kwenye uchawi.
Amen.
Ukimpokea Yesu utatoka kwenye tamaa ya mali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anaita mwana mpotevu mmoja aliyepotelea kwenye pombe. Kuna mtu mmoja hapa amefungwa na pombe, amefungwa na pombe. Yesu Kristo anasema kwamba jioni ya leo ukimwamini yeye ataondoa kiu ya pombe.
Amen.
Jioni ya leo anasema ukimwamini yeye, ule ufungwa wa kufungwa na waganga, ukiambiwa kuna mganga Tanga unaenda, ukiambiwa kuna mganga Sumbawanga unaenda. Hata sasa una idadi ya waganga wengi, hujatosheka. Hata kesho utakapoambiwa kuna mganga Tanga, kuna mganga Mtwara, utaenda. Yaani umekuwa mtumwa wa wanadamu. Maandiko yanasema kwamba amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu na kujifanyia kinga yake. Ni kwa sababu umeona wanadamu wanaweza kukusaidia kupata pesa. Nataka nikwambie, watakula pesa zako mpaka utakoma. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa umri wangu mdogo mnaouona huu. Haleluya.
Amen.
Nina umri mdogo, hata miaka 30 sijafika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika maisha yangu ya umri wangu mdogo Nataka nikwambie, pombe nimekunywa, uzinzi nimefanya, nyumba ndogo nimekuwa nayo, kwa waganga nimeenda, na mbuzi wale ambao naambiwa leta mbuzi mweusi, nao nimepeleka, leta jogoo wa mabaka mabaka, nao nimepeleka, lakini katika yote hayo sikuweza kupata mafanikio. Kuna mwingine atasema, mbona mimi tangu nilipoenda kwa mganga nilipata magari, nilipata pesa. Maandiko anasema kwamba shetani anaweza kukupa mali kwa sababu ya uangamifu wako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maana watu wanaangalia sana vinavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, Yesu anasema umrudie yeye. Ukimrudia yeye utapata ondoleo la dhambi.
Amen.
Utapata uzima wa milele.
Amen.
Ukimwamini yeye utaingia mbinguni.
Amen.
Ukimwamini yeye utakuwa na thamani. Kama mwana mpotevu aliporudi akasema nimekosea, alipata thamani kwa baba yake kwa sababu alijua makosa yake, kwa sababu alitubu dhambi yake. Alisema kwamba nimetambua kama nimekukosea wewe, nimekosea na mbinguni, naomba unifanye kuwa mtumishi. Lakini Bwana jioni ya leo anasema hata kufanya kuwa mtumishi, atakufanya kuwa mtoto wake. Utaitwa mwana wa Mungu, kutoka kwenye dhambi hadi kuwa mtoto wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe, nilisema wiki iliyopita, kuna watu wanaanzaga kusema nimeokoka, nimeokoka. Yaani umeokoka bado mzinzi. Usitutishe na kanisa lako unaloenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitishe kanisa. Ninapozungumza habari za mwana mpotevu, nazungumza na waenda makanisani, wanajificha kanisani lakini wazinzi, wanajificha makanisani lakini walevi. Yaani hao ndio nashughulika nao. Nashughulika na wale ambao hawaendi kabisa, nashughulika na wale wanaoenda wanajidanganya wameokoka, nao pia tunashughulika nao, maana wote ni wapagani. Kasoro huyu ni mpagani mwenda kanisani na mpagani ambaye haendi kanisani. Nataka nikwambie kwamba dawa ya dhambi sio kujificha kanisani, dawa ya dhambi ni kuitubu. Maandiko anasema kwamba aziungamaye dhambi zake na kuzitubu atapata rehema, bali azifichaye hataweza kuficha dhambi zake. Hata wewe tufiche dhambi zako makanisani, haitawezekana. Mbele za Bwana anazitazama, anasema huyu ni mzinzi, anasema huyu ni mwongo, anasema huyu ni kahaba. Unaenda kujiuza usiku, ukiwa hapa kwa kitu unasema wananijua mimi ni mtu ambaye ni mstaarabu sana, lakini ikifika saa 2 usiku, safari za kwenda Masaki, Masaki, kumbe ni kashoga kako hapa, huwa kanatuzuka kwa kichwa hapa, kanasema mimi naendesha bodaboda, huwa kanatuzuka hapa, mimi nina duka, lakini ni kashoga. Haleluya.
Amen.
Lakini ni kashoga. Kengine kanaenda kanisani kanasema mimi ni mzee wa kanisa, lakini kana mpira mke wake. Yaani hapo wote hao ni wachafu, hao mbinguni hawataingia.
Amen.
Karababasika. Bwana anasema anachukizwa na maovu yenu. Bwana anasema naona uchafu wenu. Bwana anasema naona sirini. Maandiko anasema kwamba ni nani awezaye kuchunguza moyo? Ni Bwana peke yake awezaye kuchunguza moyo. Wewe unajijua na Bwana anakushuhudia kuwa ni mwenye dhambi. Nataka niseme pia na watoto hawa ambao wanaenda shuleni, ambao wanaenda shuleni, hawa nao siku hizi watoto wengi wanaibia wazazi wao, wanasema tumetuma hela ya mitihani, lakini wanataka waibe wazazi wao.
Amen.
Maandiko matakatifu yanasema kila roho itendao dhambi itahukumiwa. Hapana cha mtoto, hapana cha mtu mzima, ili mradi ni mwenye dhambi, jehanamu inawasubiria.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana anataka mrudie yeye, ninyi mliopotea. Anasema anataka wafanye kuwa watoto wake kwa njia moja tu, njia ya kutubu dhambi, njia ya kuamua kubadilika, njia ya kuamua kuacha kunywa pombe na kumrudia Bwana na kukiri dhambi zako. Maandiko anasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni unakaribia.
Amen.
Unasubiri nini kutubu ndugu? Unasubiri nini kuacha dhambi zako? Unasubiri nini kumpata Yesu Kristo wa Nazareti? Unasubiri nini wewe? Mbona unajifunga?
Enyi wenye shingo ngumu, Bwana anasema mtubu. Mmehubiriwa lakini hamsikii. Ndio maana nyinyi mnatimiza maandiko yanayosema watasikia lakini hawatasikia, wanasikia lakini hawasikii, wanaona lakini hawaoni. Na wewe unasikia lakini hausikii. Utajiuliza, unaniambia nini? Nasikia lakini sisikii. Tumehubiriwa, tumesikia Injili, umetubu? Kama hujatubu, ulisikia lakini hukusikia. Uliona watumishi wanakuja, unaishia kung'ang'aa macho, unaangalia, mbona amevaa kanzu, utabaki hivyo hivyo. Nataka nikwambie kwamba tubu dhambi zako jioni ya leo.
Amen.
Acha kushangaa watumishi wamevaa kanzu, acha kushangaa watumishi sijui wana nywele ndefu, acha kushangaa sijui watumishi wana ndevu. Tubu dhambi zako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jehanamu ipo. Haleluya.
Amen.
Jehanamu ipo.
Ipo.
Na kama unatenda dhambi, hiyo jehanamu ni sehemu yako. Haleluya.
Amen.
Hiyo jehanamu ni sehemu ya nani? Ni sehemu yako we mtenda dhambi. Kubali tu, huna uchaguzi mwingine kama hujatubu dhambi. Yaani we kama hujatubu dhambi, jehanamu ni ya kwako. Haleluya.
Amen.
Na naposema kutubu dhambi, sio kutubu dhambi kwa miungu. Hapana njia nyingine isipokuwa jina la Yesu peke yake.
Amen. Amen.
Haya madini mengine haya yanawapotosha bure. Dini ya kweli ni kutubu dhambi na kujazwa na Roho Mtakatifu na kuishi maisha matakatifu.
Amen.
Niliwaambia wiki iliyopita hakuna cha sura tano, hakuna cha Kwaresma hapa. Habari ni kutubu dhambi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapana cha kutuambia mimi MTAG, mimi FPCT. Yaani kama hujatubu dhambi, jehanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jehanamu. Watu mnajificha makanisani, mnajificha misikitini, lakini mmejaa dhambi, hamtaki kutubu. Unaenda msikitini jambazi, unaenda msikitini yani wewe mfilaji. Sasa inakusaidia nini dini yako? Inakusaidia nini dhehebu lako wakati una dhambi? Mpaka hata watu ambao wanaona hawajaamini wanaanza kusema kama ni hivi kanisani hatuendi. Ni kweli, ijapokuwa na yeye ni kweli, lakini bado na yeye ana hatia. Haleluya.
Amen.
Mimi nilihubiriwa na mtu ambaye tunakunywa naye pombe. Haleluya.
Amen.
Nilihubiriwa na mtu ambaye tunakunywa naye pombe, tuko baa, ananiambia ndugu yangu nimeokoka. Namshangaa, umeokoka au unakunywa pombe? Unaniambia umeokoka na unaniambia niokoke. Na uokokaje wakati unakunywa pombe? Kweli kuna watu wanaenda makanisani ni wenye dhambi, lakini wewe cha msingi ni kutubu dhambi.
Amen.
Lakini na unaenda kanisani ni mwenye dhambi, jehanamu inakusubiria.
Amen.
Unaficha ficha, una nyumba ndogo, ni mzee wa kanisa, unaficha ficha, kumbe wewe unaimba kwaya, lakini nyumbani umeolewa na huyo mwanaume hajulikani hata na kanisa. Halafu hii Dar es Salaam imeharibu watu wengi sana, wanatoka mikoani huko, wazazi hawajulikani. Kwa hiyo kanakuja hapa kanakaa kama kakimbizi, kanaficha maisha yake, hakatai kajulikane, kafanye umalaya, kafanye uzinzi. Baada ya hapo kanarudi nyumbani, kanatoroka mwanamke, kanasema nilikuwa Dar es Salaam, nilikuwa mimi sijaoa, kanaacha watoto hapa. Na kuna wengine wametoka majumbani kwao huko vijijini, wametoka wametia mimba wanawake, wanakuja huku wanakataa wale watoto. Jehanamu inawasubiria. Kama usiporudi kwa mama ambaye ulimbebesha mimba ukakimbilia Dar es Salaam, jehanamu inakusubiria.
Amen.
Jehanamu inakusubiria.
Amen.
Usiporudi kwa huyo mama ukaomba rehema, ukamwambia nisamehe, lakini mtoto namtambua, jehanamu inawasubiria. Yaani hata mjifiche kwa namna gani, Bwana anawafukua fukua huko, mnajijua. Mnakimbia vijijini, mmefanya matukio, mmeua. Dawa ya kuua, kama uliua tubu. Bwana, niliua, nisamehe. Tena useme wazi, sio kuficha ficha.
Amen.
Habari za kuambia njoo tukusalishe sala ya toba, sala ya toba. Wakikusalisha sala ya toba wanakuambia umeokoka. Unajua kuokoka ni sala ya toba? Kuokoka sio sala ya toba. Kuokoka ni mtu kuungama dhambi. Yaani uje hapa useme mimi nilikuwa mlevi, mimi nilikuwa mwongo.
Unasema makosa uliyoyafanya.
Amen.
Baada ya hapo sasa unaombewa rehema. Baada ya hapo unabatizwa kwa jina la Yesu. Baada ya hapo unajazwa na Roho Mtakatifu, ndio tuambie umeokoka. Umeokoka kwa sala ya toba. Umeokoka wewe. Sala ya toba imeokoi mtu. Wokovu ni kukiri dhambi na kuziungama.
Amen.
Na kuamua kuziacha na kubatizwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kujazwa na Roho Mtakatifu. Huyo ndo anasema nimeokoka. Umeokoka kwa sala ya toba. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 inasema, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili, yaani kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, hata urithi ufalme wa mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake mtu mpaka anabatizwa lazima aungame dhambi. Mimi nilikuwa mwongo, mimi nilikuwa mzinzi. Hapo ndo tunakubatiza. Eti sala ya toba umeokoka, na unasema nimeokoka. Umeokoka hujakiri dhambi. Unajua uliiba mayai, una miaka umeibaga mayai, kila siku anaimba ndani yako mayai mayai. Kwa nini usitubu dhambi kwa watumishi? Mimi niliiba mayai ya mama mmoja nilipokuwa kijijini, lakini nimeamua kuokoka, ninakiri mbele za Bwana, nisamehe.
Amen.
Hiyo ndo toba ya kweli, sio sala ya toba. Haleluya.
Amen.
Hatuokoki kwa sala ya toba.
Amen.
Hatuokoki bila kubatizwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Hatuokoki bila kujazwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Yaani kama una Roho Mtakatifu unaenda kanisani, hujaokoka. Kama unaenda kanisani bado hujatubu dhambi zako, hujaokoka.
Kabisa.
Kama unaenda kanisani haujawahi kubatizwa kwa jina la Yesu, kwa maji mengi, tena kwa jina la Yesu, sio kwa Utatu Mtakatifu, hujaokoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wokovu ni process. Haleluya.
Amen.
Wokovu ni kutubu dhambi, ni kubatizwa. Bila kubatizwa kwa jina la Yesu, bila kuzaliwa mara ya pili. Kama mtumishi unasema mambo gani? Hata yule aliyesema kama inawezaje huyu mtu kuingia tumboni mama yake akazaliwa tena. Napozungumza kuzaliwa mara ya pili, yani ni wewe kutoka kwenye dhambi kuwa mtakatifu. Yaani umetoka kwenye dhambi unazaliwa kwenye utakatifu.
Amen.
Alafu unabaki kuwa mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Hata watu wanapokutazama wanasema, kabadilika hata kuvaa. Yes. Hapo sasa ndo matunda ya wokovu.
Amen.
Huwezi kubadilika kuvaa kama haujampokea Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana nilisema hata wiki iliyopita, msianze kushangaa shangaa makanzu haya. Mtu anaweza akavaa kanzu jehanamu anaenda vizuri sana. Haleluya.
Amen.
Msitishwe na makanzu, msitishwe na maikabu, jehanamu zinawasubiria. Wanavaa maikabu, nakuta ndani amejipodoa kahaba, akifika anavua huko, halafu anaingia kwenye makasino, alafu natuambia maikabu hapa. Au sisi ni wanawake ambao tunajistiri, sisi ni ambao tunaonekana tuna heshima. Una heshima wakati ni kahaba, unaenda kwenye makasino.
Amen.
Unaenda kwenye viwanja vya madisko. Hapana, ni jehanamu. Hatutishi na maikabu sisi, hatutishi na makanzu marefu. Makanzu marefu ni uchafu. Hata mimi unaniona nimevaa kanzu hapa, sio kama nionekane najistiri sana, sio kama nionekane nimependeza sana. Nataka mimi nisikutendeshe dhambi wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ijapokuwa kuvaa kwa kujistiri ni ishara ya kwamba huyo mtu amebadilika, lakini kubadilika kunaanza ndani. Kunaanza na kuacha dhambi.
Amen.
Unavaa makanzu mwenye dhambi, una nyumba ndogo na wake wanne, unatuambia umeokoka. Hapana, Bwana alimuumba Adamu kisha akamuumba Hawa. Wewe unasema na wake wawili, na unasema unajua wanawake ni wengi sana, wanawake ni wengi sana. Mwanaume gani ambaye sasa hivi alikosa mwanamke wa kumwoa? Au basi mwanamke gani ambaye amekosa mwanamke wa kumwoa? Hata waliokosa waume wa kuwaoa ni kwa sababu ya tabia zao mbaya.
Amen.
Ndio maana wanakosa wanaume wa kuwaoa. Haleluya.
Amen.
Yes. Wanasema tunawasaidia wanawake tuwe nao wengi, mwe nao wengi. Wanawake nao ni wapumbavu, akili hamna kabisa. Wanasema ila kweli sasa hivi usipochangamka shoga hauwezi ukapata mme. Kwa hiyo changamkia dili, ijapokuwa na mwanamke changamkia dili, wewe angalia pesa. Jehanamu inawasubiria. Je, kuleni hizo pesa za ukahaba, jehanamu inawasubiria.
Amen.
Na ninyi ni makahaba, unakaaje na mke na mme wa mtu?
Unakaaje na mke wa mtu? Vijana vingine vibodaboda utakuta kinapeleka mwanamke, kinapeleka gesti, mwisho wa siku kinasema hapana, huyu anaendaga gesti na mimi ngoja ngoja na mimi niingize voko. Anaingiza voko kwa kuwa yule mwanamke naye ni kahaba, ameolewa kahaba. Niliwaambia wiki iliyopita, wake wengi za watu ni makahaba. Haleluya, Hata mkatae, ninyi ni makahaba, mnazini kwenye magesti.
Amen. Yes.
Na anapotoka mume wako unapigia bodaboda njoo, au unasema sasa baba fulani, mimi nataka niende nikamsalimia rafiki yangu Masaki. Kumbe unamwambia rafiki yangu, mume wangu akikupigia mwambie nipo huko, kumbe unaenda gesti. Njia zenu Bwana anazijua na anawaona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyie wake za watu acheni ukahaba. Yesu anasema atawatupa kwenye jehanamu. Yesu anasema kwamba atawaunguza na moto. Maandiko anasema huko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Wewe kuwa na roho ngumu kwenye nyumba ya pili, kwenye mke wa pili, wewe kuwa na roho ngumu, jehanamu itakutafuna. Unajiona Itakutafuna.
Amen.
Wewe kuwa na shingo ngumu, unasema bado sana, mimi nakula maisha. Unakula maisha, unakula maisha. Maisha gani umekula sasa mpaka hapo? Umebadilika nini? Unavaa suruali moja, unavaa kiatu kimoja, unavaa kanda mbili zile zile, hujawa na pua mbili, hujawa na masikio mawili. Unakula nini? Huwezi kushiba. Haleluya, Huwezi kushiba.
Amen.
Prinsipo ambazo Mungu ameziweka kwa wanadamu ni moja zile zile. Wote tunaenda chooni, yaani wewe zunguka ufanyavyo utaenda kunya. Wewe zunguka ufanyavyo, ukila itafikia hatua tumbo linakwambia basi, una stop hapo hapo. Utofauti wake, mimi nimekula makande, wewe umekula chipsi, au wewe umekula kitimoto, au umekula nini, ndio utofauti wake. Lakini ukila tu tumbo linakwambia basi, stop. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hapa duniani wanadamu wote, na Bakhresa mnayemuona anakula kama wewe, anaenda chooni na anajitawaza vizuri sana. Haleluya.
Amen.
Asiwatishe. Wewe unayekimbizana na Bakhresa, unakimbizana na Mo, achana naye, huyo anakunya kama wewe, anakutisha nini? Lakini nataka nikiwa na pesa nitaenda Marekani. Uende Marekani kwa mashoga. Watu wengi wameenda Marekani wamekuwa mashoga. Marekani imechafuka, mashoga, mashoga, watu wanaolewa wanaume. Sasa wewe na jinsi ambavyo upendi kufanya kazi, si utaolewa wewe, utakuwa shoga. Lakini unataka pesa, rizika na maisha ambayo Mungu amekupa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini katika kurizika kwako uwe umetubu dhambi zako, uwe umeacha dhambi zako. Acha shingo ngumu na dini yako, acha shingo ngumu na dhehebu lako.
Amen.
Tubu dhambi zako. Haleluya.
Amen.
Utasema "Ah, huyu mtumishi anataka washirika, anasema dini zetu, anasema madhehebu yetu. Sina shida mimi na dini lako halinisaidii. Haleluya.
Amen.
Dhehebu lako halinisaidii. Kama una dhambi, jehanamu na mchungaji wako, jehanamu na shehe wako, jehanamu na imamu wako, jehanamu na katikista wako. Haleluya.
Amen.
Mnatutisha nini? Wanasema anaanza kuchokoza pabaya, anawasema hawa watamkatakata mapanga. Unamkatakata mapanga nani? Mimi ni mtu ambaye natembea hapa kwa neema ya Bwana, ninaishi kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Waliotenda dhambi tutawaambia, wenye makosa tutawaambia habari za kuacha dhambi zao, wamrudie yeye aliyeziumba mbingu na nchi, aliyemtuma mwanawe wa pekee ili kila mwaminiye asipotee.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana ananiambia kwamba anawapenda. Haleluya. Bwana anawaambia kama anawapenda, anasema mtubu dhambi zenu, na anasema msipotubu mtakufa. Haleluya.
Amen.
Mtakufa hakika kwenye dhambi zenu. Mtasema kama tutakufa, mbona wanakufaga? Tunajua nitakufa. Kuna kufa mara mbili, kuna kufa kiroho na kuna kufa kimwili. Ukifa kiroho unaenda jehanamu, ukifa kimwili unazikwa. Baada ya kuzikwa pale sasa, kuna ile roho yako ile roho yako ile inayokwambia kama ila mimi ni mwenye dhambi, hiyo ndio ile Mungu ndiye atakayoshughulika nayo. Itakuwa na uzima gani? Hiyo roho hiyo inayokwambia mimi ni shoga, hiyo hiyo roho hiyo hiyo ndio itakayokupeleka jehanamu. Lakini kama una roho wa Mungu anakwambia wewe ni mwanangu mpendwa, nimependeza na wewe, Bwana atakupeleka mbinguni, atakuheshimisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe unataka heshima, mvuta bangi aheshimike na nani? Anajua huyu mvuta bangi siku nikutana naye amezivuta vizuri huyu, atanikaba huyu. Haleluya.
Amen.
Huwezi kuheshimika, lakini anasema ngoja sasa nitembee kiuni, wataniona tu, ikiwa nadundadunda hivi watajua tu, lazima hapo niogope mtaani. Hatukuogopi wewe, ogopa jehanamu. Sisi hatukuogopi. Una pua moja, una masikio mawili, una mdomo mmoja, wala una miguu minne, una miguu miwili.
Amen.
Unatuambia nini? Na bangi, hizo ni bangi tu zinakusumbua, bangi, sigara sigara hivi. Vijana wengi wametumbukia kwenye sigara, yaani kama hajavuta bangi, yaani mambo hayajaenda vizuri mpaka atungumike, yani utakuta limoshi linaenda hivi, ndo anaanza kusema mwanangu, mwanangu, pumbavu, mwanangu ya kitu gani? Ujinga mtupu. Haleluya.
Amen.
Maandiko anasema mtumikie Bwana kingali ukiwa kijana. Sasa wewe unaishia kuvuta bangi, utamtumikia Mungu lini? Yesu anakuita utubu dhambi zako kijana, umtumikie Bwana, uache dhambi zako, uache makosa yako. Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine wanatafuna mirungi, wanakunywa madawa ya kulevya, wanavuta shisha, upumbavu mtupu. Jehanamu inawasubiria vizuri sana. Bwana atawachoma moto, atawakaanga vizuri. Na nyie mabinti mliovaa suruali, nyie ni makahaba, tubuni dhambi zenu.
Amen.
Na vijana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tubuni dhambi zenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watubu dhambi mabinti wadogo. Ndio maana nilisema hata wiki iliyopita, wazazi nao wanawasababisha wao hivyo. Kabinti kadogo kanaanza kuvalishwa suruali, kanamenyeka pale na baba yake na, yani hata ajali, kwa kuwa na yeye amepotoka. Baba mzinzi, mama mzinzi, watoto wazinzi na wajukuu wazinzi. Kama mnakaa pale, mama kavaa suruali, mtoto kavaa suruali, baba kavaa suruali, baba kavaa pensi, na hapo nani mzima sasa? Hapo hakuna mzima hata mmoja, wote wazinzi wale. Yaani familia nyingi za mjini hapa ni familia za wazinzi. Wanakwambia ni usasa huu, usasa huu, alafu unaenda kukutana kamchungaji kamoja, kachungaji kamoja kenye tamaa ya fedha, kanakwambia hapana, unajua unaweza ukavaa pensi, wazungu wanavaaka pensi, alafu utakuta ananena kwa lugha na mbinguni unaenda. Mbingu gani? Mbingu gani mvaa pensi? Yaani baba mzima unavaa pensi unasema unaenda mbinguni. Mbingu gani? Mama unavaa suruali unasema unaenda mbinguni. Mbingu gani? Mtoto unamvalisha suruali mama unasema utaenda mbingu. Mbingu gani? Alafu unakuta baba ananunulia kabisa watoto wa kike suruali, hana akili kabisa. Hivi nyie hata macho tu hamuoni akili, yani akili yani shetani amewaiba akili. Ili muwe na akili, mrudieni Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tubuni dhambi zenu, Bwana atawafungua maarifa. Maandiko anasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yaani mtu ambaye hajamwamini Bwana Yesu Kristo hana maarifa, na wewe huna maarifa kwa sababu huna Yesu kwenye maisha yako. Ndio maana unaenda kwa waganga, yaani umejitahidi kuacha unashindwa. Kila mwezi mpaka aje mganga, anakuja kuosha duka, unasubiria saa 8 za usiku, unakuja kufungua kisirisiri. Wakiniona wafanyabiashara wenzangu wataona noma. Wewe rada zinakumulika, kuna watu hawalali wanakuona, wanakuona. Haleluya.
Amen.
Yaani wewe huwezi kujificha popote pale. Yaani wewe mwenda kwa waganga, mchawi. Wachawi tunawakumuta, Bwana wanawakumuta, wanasema hao walikuja kuhubiri hapa, ngoja tuwafuate usiku tuone nguvu yao. Wanafika pale wanakula kichapo mpya, wanatandika, wanasema hivi kweli eh? Eh, kwa sababu Yesu tuliye naye sio marehemu.
Amen.
Tunaposema Yesu, Yesu anatandika wachawi. Yesu anabadilisha maisha ya mtu kumtoka kwenye dhambi, anakuwa mtakatifu. Na maandiko anasema, tazama nabisha hodi, yeye atakayefungua mlango nitaingia kwake, nitakaa pamoja naye, nitakula pamoja naye.
Amen.
Unaponiona natembea hapa, ninaye Yesu.
Haleluya.
Amen.
Ninaye Yesu. Wewe unayeogopa mchawi, shauri yako.
Amen. Amen.
Sisi wachawi tunaona watoa vifaranga vya kuku, yaani wao wakupiga teke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Acha wewe wachawi wakukalie kwa sababu una Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio kilichokufanya uende kwa mganga. Kwanza waganga wana gharama kubwa. Yesu anataka tu tubu dhambi. Sasa kwa mganga mpaka upeleke mbuzi mweusi, wakati kuna haja tu ya kupiga magoti ukasema, mtumishi wa Bwana, mimi kweli nilikuwa mwongo, mimi kweli nilikuwa mzinzi, nataka Yesu anisamehe. Ninakuwekea mikono na kuombea, halafu naenda na kubatiza na kubatiza, halafu na kuombea kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana anakaa ndani yako, unaanza kuwatandika mijeledi vizuri. Kama kuna mchawi wa ukoo ameshakusumbua, unabaki tu unamsubiria katika ulimwengu wa roho. Akija unamkoa kwenzi nga, anaenda anaenda, anajipanga tena, anarudi tena, akija tena unamkoa nga, anaenda tena anajipanga. Yaani yeye atakuwa anakula kichapo tu milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe umeteswa na wachawi kwa sababu huna Yesu. Haleluya.
Amen.
Wewe umeteswa na uzinzi, ukimpokea Yesu anaondoa uzinzi. Nimewambia kwa na miaka michache, lakini nimepitia baadhi ya starehe. Haleluya.
Amen.
Sigara nimevuta, utaniambia nini? Pombe nimekunywa, utaniambia nini? Nimezini, utaniambia nini? Eh? Kwa waganga nimeenda, utaniambia nini? Lakini leo nimebadilika, nazitangaza habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Na wewe leo jioni ya leo, neema ya kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo imekuja kwako. Ukikataa utaenda jehanamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani ni njia mbili tu, ni kuchagua wewe mwenyewe. Haleluya. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 14 unasema kwamba ingieni kwa mlango mwembamba, maana njia ni pana iendayo upotevuni,